Jeshi la anga la Marekani limepeleka ndege zake za B-1B Lancer kutoka Dyess Air Base Force, Texas hadi Norway kwa ajili ya operesheni za mafunzo yanayoongozwa na washirika wa NATO. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa Bomber Task Force Europe unaolenga kuongeza uwezo wa mashambulizi, uratibu na maandalizi ya pamoja kati ya Marekani na washirika wake. Wakati wa uwepo wao barani Ulaya, mabomu haya yatashiriki katika mazoezi ya kivita katika anga zenye vitisho vya hali ya juu. Mafunzo yatashughulikia mchakato wa find, fix, track and target kuhakikisha ndege za kivita na mabomu zinaweza kuchukua hatua kwa haraka na kwa usahihi dhidi ya vitisho katika muda halisi. Luteni Colonel Eric Alvarez, kamanda wa kikosi kilichopokelewa, alisema, "Tunaendesha mazoezi kama tunavyopigana, tukiwa tumeunganishwa na washirika wa NATO, tukiwa tayari na wabunifu, tukiboresha imani na uzoefu pamoja." Chanzo cha ulinzi kilisema kwa masharti ya kutotajwa jina kuwa ujumbe ni wazi. Marekani inaweza kupeleka mabomu makubwa ndani kabisa ya Ulaya, ikionyesha kuwa NATO inaweza kushambulia kwa nguvu na haraka endapo itahitajika. Hii ni mara ya tatu kwa Bomber Task Force Europe kupelekwa mwaka 2025, ikiashiria dhamira ya Marekani kudumisha uwepo imara na ulio tayari katika eneo hilo. B-1B Lancer ndio ndege yenye uwezo mkubwa wa kubeba mzigo mkubwa zaidi wa mabomu ya kawaida katika hesabu ya jeshi la anga la Marekani, silaha za kulengwa na zisizo za mwelekeo, guided and unguided weapons. Ndege hii ina mchanganyiko wa mwili na mabawa, blended wing body, na mabawa yanayoweza kubadilika, variable geometry wings. Zina injini zenye afterburner turbofan kwa mwendo wa juu wa masafa marefu. Mfumo wa ALQ-161 electronic countermeasures, radar warnings receivers, towed decoy system na teknolojia ya kupunguza ukubwa wa rada ni moja kati ya mifumo yake ya ulinzi. Marekebisho mapya ya rada na vifaa vya kielektroniki ili kuifanya iwe tayari kwa vita vya siku zijazo inatarajiwa kuboreshwa katika nyakati za baadaye. Mazoezi haya si ya kawaida pekee, yana ujumbe wa kisiasa na kijeshi. Yanalenga kuonyesha kuwa NATO iko tayari kijeshi na kisaikolojia kukabiliana na tishio lolote kutoka Urusi na kwamba Marekani inaweza kutekeleza mashambulizi makubwa ya haraka na yenye usahihi mkubwa ndani ya Ulaya bila kizuizi. Upelekaji wa B-1B Lancer nchini Norway unaimarisha mshikamano wa NATO na kupeleka ujumbe wazi wa kuzuia uchokozi wa Urusi. Wakati vita vya kidijitali na migogoro ya kijeshi vikizidi, uwepo wa mabomu haya unakumbusha kuwa nguvu za anga bado ni nguzo kuu ya ulinzi wa kimataifa.